Wanajeshi wawili wa Kenya wameripotiwa kuuawa wakati wa makabiliano kati yao na Alshabaab, huku wengine wakijeruhiwa vibaya. Kulingana na msemaji wa wanajeshi wa Kenya, Meja Emmanuel Chirchir, takriban wanamgambo 1000 wa kundi haramu la Alshabaab walivamia eneo linalothibitiwa na wanajeshi wa Kenya, ambapo wanajeshi hao walifanikiwa kuwaua baadhi yao. Jeshi la AMISOM ambalo linajumuisha wanajeshi kutoka Kenya na mataifa mengine limekuwa likiendeleza harakati za kukabili kundi la kigaidi la Alshabaab nchini Somalia. Wanajeshi kutoka taifa jirani la Uganda wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jeshi la AMISOM limeshinda vita dhidi ya Alshabaab. Lakini katika ajali iliyoangamiza baadhi ya wanajeshi wake katika msitu wa mlima Kenya, jeshi la Uganda limebaki bila ndege tatu ambazo zilitarajiwa kusaidia pakubwa kuongoza katika uvamizi wa mji wa Kismayo, ambayo ndiyo ngome kuu ya wanamgambo hao. Miili mingine mitano imepatikana hii leo katika eneo la ajali, ikijumlisha miili ya wanajeshi iliyopatikana kufikia 8. Wanajeshi wengine watatu wa taifa la Uganda hawajulikani walipo. Vile vile maafisa wa kutegua mabomu walifika katika eneo la ajali, kwani inaaminika kuwa helikopta moja iliyoanguka ilikuwa imebeba mabomu na inahofiwa huenda ingelipuka. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.